Lakini ni kitu ambacho anaona kimewaumiza kwa muda mrefu na hawaoni ufumbuzi.
Au ametumia hiyo mbinu kwa ajili ya kumaliza huo mgogoro, kwa sababu huwezi kusema kwamba nimeambiwa nitakufa. Ameambiwa na nani?
Ameahidiwa.
Na nani?
Wazee hao wana maono.
Inawezekana
Sitole maono, sitole
Wana maono na
Baba Levo.
maono.
lakini pia inawezekana ni njia ambayo ametaka ujumbe. Yes, kama wale wabunge wa sarakasi bungeni.
Yaani alitafuta njia ya kufikisha ujumbe kwa haraka.
Yes.
Inawezekana yeye kwa umri wake aliyopo pale alionao anafahamu vizuri historia ya lile eneo.
Sawa.
Anafahamu vizuri namna ambavyo yeye anaweza akawa shahidi mzuri wa kuleta haki kwenye kutatua mgogoro huu.
Yeah. Pengine akiondoka yeye na ushahidi una ya
Akifariki na ushahidi mwingine unaweza kupotea.
Na
Hicho nakubaliana nacho. Sasa kitendo cha kusema kwamba ameahidiwa kwamba atakufa mgogoro ule ukiisha, swali jepesi, ameahidiwa na nani?
inaonekana kuna mtu
Na Mungu.
Hiyo ni mtu amechanganyikiwa.
Wala sio kuchanganyikiwa.
We watu
Unajua mike, ukimpa mike mtu amechanganyikiwa.
Wala sio kuchanganyikiwa. Mzima kabisa.
Hivi Adela wewe una
Yes, kwani hamna mtu ambaye anaweza kaahidiwa unakufa lini?
kitu ambacho
ukajua hayupo.
Yes. Wapo.
Nani?
watu hamja
Watu.
Nani?
Baba Levo.
Labda madokta wa kisayansi, umepata
Baba labda nilitaka nije
wakisema kwamba
kansa, umepata
huko, nilitaka nije huko huko.
una siku kadhaa
kansa.
Nilitaka nije huko huko, umeniwahi.
Sasa yule una nao madokta hao mara nyingi ni madokta wa nje.
wako huko. Lakini mimi ambacho nimekielewa,
Wako nje lakini si duniani.
Njombe.
kitu ambacho nimekielewa
inawezekana
Tole kelele bana.
Labda dokta wake kamwambia.
Na wewe ni mtu wa kusherehekea vitu vya ushirikina sana wewe
kutoka kwa huyu mzee,
Dokta wake kamwambia.
Adela.
Sasa wewe ushirikina hapo unaingiaje?
Huo si ushirikina.
Kwamba ameahidi amalize mgogoro ndo afe?
sio ushirikina.
Hamna ushirikina wowote.
Kitu ambacho mimi naamini mzee kwa nini amezungumza vile ni alikuwa anajaribu kuexpress vitu ambavyo labda yeye alikuwa anaviomba kwa Mwenyezi Mungu, kwamba mimi kabla, naomba Mwenyezi Mungu usichukue uhai wangu mpaka nihakikishe hili jambo limetatuliwa.
Kabla wenye, yes.
Ndio maombi yake hayo.
Kabisa.
Angesema hivyo sasa.
nikiwa hai.
Sasa unataka azungumzeje?
Unaona, akiwa hai.
Yule ni mzee.
Kwa sasa hiyo ndo nahisi sababu ameisema, lakini kaisema in a way ambayo inabidi iwe kiutofauti ili
Adela,
Ni
itengeneze attention.
wewe unaamini hakuna mzee ambaye ameweza kawa amechanganyikiwa?
mapokeo.
Hamna, haiwezekani.
Akawa amechanganyikiwa kivipi?
Yaani kama huyo.
Hapana. Mimi sioni kama amechanganyikiwa.
Kuna usemi unazunguka siku hizi.
Namuona yuko sawa kabisa.
Yaani.
Menyu ya leo.